Jina langu naitwa Jessica. Usishangae kuna nimekaa hapa na kushangaa wale ambao wanasherehekea harusi yao leo. Yule bwana harusi jina lake ni John. Hata nikikwambia hutoweza amini. Unaweza ukaniona kichaa, ila yule ndiye mpenzi wangu ambaye leo hii anafunga ndoa na mwanamke mwingine. Nahisi kuchanganyikiwa, nahisi kupagawa, naiona ndoto ya usingizini nikiwa natazama niko timamu. Sijui ni kwa nini John kanifanyia hivi, kumuoa adui yangu ambaye wakati wote tunashindana kazini. Ee Mungu, sijui nianzie wapi. Basi taratibu Jessica aliinuka kwenye kiti alipokaa na kutoka eneo la kanisani. Alitembea kwa kupepesuka, majonzi alimtawala. Aliingia kwenye gari na kupigapiga usukani kwa hasira. Mwishowe aliondoa gari eneo lile. Wakati huo John akifurahia kufunga ndoa na mkewe aitwaye Rita. Rita, John na Jessica wanafanya kazi katika kampuni moja, ambaye John ndo mmiliki wa kampuni, Jessica ni sekretari wa kampuni na Rita ni mojawapo ya meneja katika ile kampuni. Je, ni kitu gani ambacho kimepelekea John kumsaliti Jessica na kumuoa Rita? Mimi sijui, labda tuendelee kusikiliza. Jessica aliondoa gari mpaka nyumbani. Alipofika nyumbani, mawazo alimtawala. Alizichoma picha zote za John akimlani kuwa ni shetani katika maisha yake, kwani alimwamini mno kwenye kila jambo. Alilia sana, alizitibua nywele zake kwa hasira na kujitupa kitandani. Wakati huo mama yake alishangaa sana, binti yake ana shida gani? Alipitiwa na usingizi mzito, na siku ya pili anaamka kwa uchovu. Aligundua ni muda wa kazi, lakini kwake yeye haikuwa na furaha. Hakuwa na jinsi, alijiandaa na kuelekea kazini. Akiwa ndani ya gari mwenye mawazo, akiwaza anaanzaje maisha mapya ya machungu na dharau, kuishi katika kampuni moja na Rita ambaye ni adui yake na ampewa nafasi ya kuwa mke wa kipenzi chake John. Hili jambo lilizidi kumtafuna Jessica na kumfanya akose raha mpaka anafika kazini. Je, ni kipi kitatokea na ipi ni sababu kuu ya John kumsaliti Jessica?